Tu baada ya maafisa wa polisi kutoka Tigoni, kaunti ya Kiambu kuomba siku 14 za uchunguzi dhidi ya mmoja wa bodaboda kutoweka huku washukiwa wawili wakitiwa mbaroni. Sasa mwili wa mwanabodaboda huyo kwa jina Albert Njenga umepatikana ukiwa umezikwa kwenye kaburi dogo nyuma ya bucha alipokuwa akifanya kazi yake. Ni kwamba ni jambo ambalo limesababisha wakazi wa kijiji cha Nderu kuchukua sheria mikononi na kuteketeza baadhi ya vitu vikiwemo malori matatu na chumba cha biashara cha mshukiwa. Kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu Ali Nuno amesema uchunguzi zaidi utafanyika ili kubainika nani haswa alihusika katika mauaji haya, huku akiwaonya wakazi dhidi ya kuchukua sheria mkononi.
It is believed that one of the businessmen here, who is actually one of the neighbors, was involved in this heinous act. And what we were appealing as a community is that that person should be arrested and should be interrogated so that he can actually shed more information on what could have happened.
Ile kesi ya pikipiki iko kotini as an exhibit. Sikizani, pikipiki iko kotini as an exhibit. So kesi ikiisha, wataliaise na DCIO ili wa familia irudishiwe pikipiki. Sawa sawa, hiyo itarudishiwa kesi ikiisha. Hii kesi tunaifuata sana, hata tunataka tukishapata tu orders right now, tunaendelea na uchunguzi wetu, na tutaendelea na uchunguzi na tutaliaise na nyinyi, kwa sababu hata ndio ningependa kuwaomba tuendelee kutafuta Albert. Sawa sawa.